Naam, tusonge mbele mtazamaji, ambapo vinara wa upinzani wameikashifu serikali kwa kushindwa kuwalinda Wakenya, wakisema serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikiwatumia wahuni kuwavamia Wakenya, wakitoa mfano wa watu saba waliovamiwa na kuuawa na watu wanaokisiwa kuwa magaidi wa Kisomali eneo la Kamari, Tseikuru, kaunti ya Kitui. Wakizungumza wakiwa eneo la Bamburi, kaunti ya Mombasa, vinara hao wamebaini kuwa watashirikiana na kundi la Linda Mwananchi ili kufanikisha lengo lao la kumfanya Rais Ruto kuwa rais wa muhula mmoja, wakisema rais ameshindwa kutekeleza yote aliyo waahidi Wakenya wakati akikampeni mwaka wa 2022.
Siku ya pili ya ziara ya vinara wa upinzani kaunti ya Mombasa, walitua eneo la Bamburi katika ibada ya Jumapili na kujumuika na wakazi wa eneo hilo.
Hi cousins.
Viongozi hao wamekashifu kutomakinika kwa serikali hasa katika kuhakikishia Wakenya usalama wao, ambapo wamebaini kuwa serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikiwatumia wahuni kuwavamia Wakenya, wakitoa mfano wa watu saba waliovamiwa na kuuawa na watu wanaokisiwa kuwa magaidi wa Kisomali eneo la Kamari, Tseikuru, kaunti ya Kitui.
Umeanzisha mfumo wa wahuni, badala ya kuchunga wananchi wasiuawe, wewe unaleta wahuni wanasindikizwa na polisi wachape watu kwa makanisa.
Ile hatutakubali ni siasa ya uhuni, siasa ya kupiga wengine eti hatutaki jamii hii ama hatutaki wale hapa. Kenya hii ni yetu sote, tuwe huru kutembea kila sehemu.
Vinara hawa wakibaini kuwa kandarasi iliyokuwa imepeanwa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC kwa kampuni ya Smartmatic kuwezesha tume hiyo kuendeleza upigaji kura na usajili wa wapiga kura sasa imekwisha, na sasa ni wakati wa tume hii kuhusisha washikadau mbalimbali wa uchaguzi mkuu ujao.
IEBC, we know that the contract you illegally and irregularly extended for Smartmatic to continue providing technology for elections and registration of voters is coming to an end on 21st of May. We are telling you, you must call for a roundtable meeting of all election stakeholders, including all political parties, religious groups, civil society groups, so that we discuss the way forward with regard to our elections in 2027.
Hata hivyo, wametaja kuwa safari yao ya kumfanya Rais Ruto kuwa rais wa muhula mmoja bado ipo na watashirikiana na kundi la Linda Mwananchi ili kufanikisha hili, wakisema rais ameshindwa kutekeleza kazi aliyopewa na Wakenya.
Wakenya wanasema hata ukipiga magoti utaenda nyumbani, si ndio? Hata ukiosha vyombo utaenda, hata ukiosha watoto wetu utaenda wapi? Ukitaka tuangalie mambo yako Kasongo, tunaweza kuwa na mazungumzo on one condition, Kasongo, ile vijana ya Gen Z uliua uwafufue, alafu tunaweza ongea.
Wameendelea kushutumu familia ya waziri wa madini na uchumi samawati Ali Hassan Joho, waliosema wanawakandamiza wafanyabiashara na viongozi wanaojitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali katika kaunti ya Mombasa bila kuomba idhini, wakisema mbunge wa Nyali Mohamed Ali atakapochaguliwa kuwa gavana atakabiliana na matapeli hao.
Ati familia moja ndio yenye kuamua ati nani atakuwa gavana, ati nani atakuwa seneta, ati nani atakuwa MP, nani atakuwa MCA, nani atafanya biashara kwa bandari. Hii familia ya Joho imefanya nyinyi kama watumwa.
Hatutakubali tena eti hii Mombasa iendeshwe kama mali ya familia. Mimi nimeanza kutembea Mombasa County na nimeanza kufungua watu macho. Nimewaambia muamuke.
Isaac Musyoka, Undugu TV.